Beats.
Hamjambo? Marhaba wanafunzi, kaeni chini. Kabla hatujaendelea, Kiranja, nadhani sote tumefika. Ah, nani mwenye hajafika? Manuchi. Saa hii karibia saa 2 hajafika. Yuko na shida pengine?
Sijui.
Ah, sawa, tuendelee.
Manuchi, Manuchi, Manuchi.
Baba, nakuja, nakuja. Sijali baba, nakuletea kauji. Nimekuletea uji na maji pia, angalau upate kula.
Jisikii kula.
Sasa baba, umeniagiza chai nikapika kuletea, unasema utakula. Umeniagiza tena uji, nimekuletea, utakula hivyo hivyo. Sasa unajua nipa mtihani mgumu. Au kunywa maji basi.
Jisikii.
Maji pia hautaki. Alafu kumbuka mgonjwa ni wewe. Sasa ukinifanya hivyo mimi nitajisikiaje? Anyway, lakini nimeongea na daktari. Acha atakuja atupe maelezo kidogo tujue tutafanya nini.
Sawa.
Hodi hodi.
Ndio mwenyewe.
Haya, tunaendelea. Kabla hatujaendelea na somo letu la leo, tutaangalia aina za nyimbo. Tutaangalia aina za nyimbo. Sasa katika fasihi ziko nyimbo aina nyingi. Kuna nyimbo za mapenzi, kuna nyimbo za kuhuzunisha, yaani za kuomboleza, kuna nyimbo za bembelezi. Sasa leo tutaangalia aina mbili ambazo ni nyimbo ya ombolezi na nyimbo. So tutaangalia nyimbo ombolezi na nyimbo za mapenzi. Nyimbo ombolezi, tufungue vitabu pale tulipoandika kazi ya jana, kazi ya nyimbo.
Ingia mpaka ndani, mlango uko wazi.
Ah, vipi Manuchi?
Salama.
Habari ya mgonjwa?
Mgonjwa hali yake sio nzuri kama unavyoiona. Hivi nikuchukulie kitu.
Asante, asante. Waweza pita huko.
Sijali baba, sijali. Ila nikuja.
Ah, nitamsaidia mzee.
Manuchi, mzee anakula kweli?
Naam. Ah, wani. Sasa nataka kukula hapa, nimepikia uji hataki, chai hataki kunywa.
Hey.
Nipatia mtihani mgumu kabisa.
Kwa kweli mzee anaumia sana, ana ukosefu wa damu na maji pia, lakini nitamwachia dawa hapa ambazo atameza zitamsaidia.
Utakuwa umenisaidia sana, hata sijui nifanyaje.
Waziona hizi dawa zitamsaidia na zitampa nguvu. Anakunywa mbili asubuhi, moja saa 6, tatu jioni. Sawa? Alafu nitakuachia na hiki kikebe. Sawa?
Ndio.
Ona hapo. Manda anafaa ni chapati marage. Nasikia mzee?
Mimi nitazitoa wapi hizo pesa za kununua chapati na maharage?
Sawa, hamna shida. Utakuwa ukipitia kwa hospitali yangu kuachia pesa kidogo ili uhitaji mahitaji yake. Sawa? Mimi naweza enda.
Asante daktari.
Sawa. Mzee, usijali utapona. Sawa.
Mapito yanakupa siri ya kesho.
Ah, umefungua? Leo tutasoma nyimbo ombolezi. Hizi ni aina. Manuchi, umetoka wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Sasa hivi ndio unaingia shule?
Ndio mwalimu.
Kiranja, sasa ni saa ngapi?
Saa 3.
Saa 3 ndio unaingia shule. Shida yako ni ipi?
Hamna.
Hamna? Sawa. Wewe nenda ukae, alafu nikitoka utanifuata. Aina za nyimbo, nyimbo ombolezi. Nyimbo ombolezi hizi ni nyimbo zinazoimbwa wakati wa kuomboleza. Kwa mfano, wakati tunapowazika wapendwa wetu huwa tunalia, wengine wanaimba, wengine wanacheza, lakini sio kuwa wanacheza kwa sababu ya furaha, wanacheza kwa sababu wanaomboleza. Kwa hivyo kila mtu yuko na aina yake ya kuomboleza. Pengine kuna mtu mwenye alihudhuria mazishi pengine siku moja. Hamjahudhuria maziko? Mimi nakumbuka na siku nilikuwa kidato cha 4 kama sikosei. Sasa tukaenda kuhudhuria mazishi ya baba yake rafiki yetu. Yaani kuna wamama walikuwa wanaimba laiti pengine wangerekodiwa, basi hiyo ilikuwa inafaa kuwa nyimbo safi tena safi zaidi. Kuna wamama wanaimba, yani wanaimba hatari sana. Yaani unamkuta mama anaimba na kucheza, lakini sikuelewa kwa sababu alikuwa anaimba Kiluhya. Laiti angeimba Kiswahili ningewaimbia, lakini sasa alikuwa anaimba Kilugha. Kwa hiyo katika kitabu cha mwanafunzi ukurasa wa 95, hapo kuna kazi, kuna wimbo umeandikwa hapo, kuna aina za nyimbo zimeandikwa, utazisoma. Alafu katika maswali hapo umeulizwa, je, hii ni aina gani ya wimbo? Utanifanyia hiyo kazi. Alafu ukurasa wa 96 kuna zoezi la mwanafunzi, zoezi ba, na ombeni mlifanye kabla saa 10 niwe nimepata kitabu. Sawa Kiranja? Pengine kuna mtu yuko na swali? Hamna? Umeelewa? Hivyo vitabu nataka kabla saa 10 Kiranja.
Nikuandalia uji hapo na maji. Mimi nilikuwa toka zangu naenda kulima kibarua kule kwa mama Kingome, kwa sababu si unajua tena daktari alisema ule vyakula vizuri kwa sababu una upungufu wa damu. Sasa mimi nilikuwa natoka.
Sawa mwanangu, lakini wewe si wa kulima vibarua wewe.
Sasa tutafanyaje? Acha nikapambane baba.
Sawa, nenda, akutakia safari njema.
Najua umri wangu hauruhusu, lakini ndio hivyo, wanaume kupambana.
Mara nyingine mapito wenda ni kipimo chako.
Hamjambo. Kaeni. Leo nimewahi. Kuna kazi ambayo tunataka tufanye, lakini kabla tufanye, kuna hizi pesa za mtihani nawakumbusha wazazi. Sasa tufungue vitabu ukurasa wa 97. Wa 97 kuna kazi. Manuchi, leo umewahi? Kwa hivyo wewe unakuja shule tena yenye wataka. Okay, sawa. Ila naona dawa yenye kwa jana imekufanya leo wapi. Anyway, kabla hatujaendelea katika somo letu la nyimbo, tunataka tutamatishe, lakini nataka tufanye maonyesho kidogo ili niwapime kama pengine tulielewa. Nani mwenye onyesho la nyimbo aina yoyote? Manuchi. Sawa, nyamazeni tusikize onyesho la mwenzetu Manuchi. Aha.
Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito wenda ndo kipimo chako. Mara nyingine mapito yanakupa siri ya kesho.
Manuchi, vipi? Kuna onyesho lako ni kama linatoka ndani ya moyo. Chenye unakiongea pengine ni chenye unapitia ama ni tungo tu?
Hamna mwalimu.
Hamna. Vipi? Darasa, onyesho la Manuchi mmelipata? Najisikiaje? Huzuni eh? Manuchi anatuficha, lakini huenda kama Manuchi hiyo ni tungo, basi uko vizuri, lakini hiyo tungo yako Manuchi kiukweli imenigusa sana, na kutokana na onyesho la Manuchi imenikumbusha mbali sana, imenigusa sana, ndipo hata ninakosa nguvu za kuendelea kufundisha. Kwa hiyo mtaendelea kujisomea kama venye wajua kwa mtihani uko karibu, hii sehemu nampa kujisomea, sawa? Muwe na siku njema.
Mapito yanakupa siri ya kesho. Mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito wenda ni kipimo chako. Mara nyingine
Hizi hali nilizokuwa nazo, nilikuwa naonelea tu niache shule ili niende kutafuta kazi nipate pesa za kutibu babangu.
Hapana mwanangu, utainuka tu, endelea na masomo yako. Masomo ndio ufunguo wa maisha. Hata mimi baba yako, unajua ni jinsi gani nilivyokuwa. Unafikiria nisingekuwa nilisoma ungefikia hapo ulipofikia? Soma mwanangu, nitapona. Haya mapito tu, nasikia.
Sawa baba, lakini sio kweli kwa jinsi ilivyokuwa, sioni mwangaza mbele.
Sema hivyo Mungu.
Khadija. Dudu Bakari. Manuchi. Hili darasa mbona silielewi hata kidogo. Hivi nusu ya darasa haijafika shule leo. Walioenda kwa michezo ni wangapi? Ni watatu. Mbona hapa nusu ya darasa karibia wanafunzi 10 hawajafika shule leo? Na huyu Manuchi huyu Manuchi simuelewi. Nani mwenye najua kwa kina Manuchi? Ranja. Ranja, lazima kufanya mikakati ya kumjua huyu Manuchi kipi kinachomsumbua, kwa sababu haiwezekani mara haji mara yaje kuchelewa, hata pengine sasa hivi bado yuko njiani, siwezi jua saa 3. Manuchi baada natoka kuzungumzia saa hii. Manuchi, Manuchi, kila siku lazima nikuongelee. Wafikiri mimi sina kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kukuongelea wewe? Wewe piga magoti hapo. Sio kila siku naongea na wewe tu kama wewe ni ya mtu mazito. Ranja, nenda store niletee jembe na shepe. Unajua shepe? Kuzungua kesa mistake. Manuchi, uko na dakika 3 za kujitetea. Hauna. Hauna. Tena unaniambia ndio. Sawa. Acha leo nikuonyeshe watu kama nyinyi wanavyofanya. Tukiendelea, kila mtu afungue pale alipofanya kazi. Ingia. Fungue pale ulipofanya kazi. Leo sicheki. Chukua. Ndio uweke kitabu chako hapo kwanza.
I feel Kitty made it.
Ranja, okota vitabu niletee dawati langu. Naiona hii sehemu yaani kama venye waiona hapa, nataka pote pasambaratishwe. Sawa sawa.
Sawa.
Alafu kesho njoo tena kuchelewa, kwa sababu shule ni ya baba.
Mapito yanakupa siri ya kesho, mara nyingine mapito
Manuchi, Manuchi, njoo nipeleke msalani.
Yametoka. Manuchi ameenda shule.
Mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito huenda ni kipimo chako. Mapito yanakupa siri ya kesho. Mara nyingine mapito huenda ni kipimo chako.
Manuchi, pole. Hivi Manuchi, au unayoyapitia mwalimu anayafahamu au vipi?
Unajua siku zote sio kila magumu unayopitia kumwambia kila mtu, bali mengine nafaa kuyahifadhi moyoni ili yakufunze.
Kumwambia kwenda atakusaidia.
Hamna wacha.
Basi mimi nitamwambia.
Venye utaona.
Sasa sawa, mimi nitamwambia.
Naam mwanangu.
Baba, nimetumwa shule, nimetumwa nyumbani kwa sababu ya pesa babangu.
Kwani walimu hujawaambia haya matatizo yangu?
Sijaambia.
Nenda ukawaelezee. Alafu yametoka.
Yametoka? Sio ni mtihani mwingine.
Usijali mwanangu, haya ni mapito, hata naona pia nitapita nayo.
Hamna baba, usiruhusu mapito yakapita nayo, acha mapito yapite na kando.
Kweli mwanangu.
Mungu yupo atatusaidia.
Sawa.
Sijali baba, leo ndo siku ile daktari kurudi tena kuja kutibu. Sijali.
Odi odi.
Karibu. Inazidi kuwa mbaya kabisa.
Kaitishe pikipiki, kaitishe pikipiki. Manuchi! Manuchi! Manuchi!
Yeah. Na nini?
Samahani kwa hili.
Usitaki kuniambia babangu amekufa tafadhali. Usitaki kuniambia babangu amekufa.
Samahani, mzee ametuacha.
Baba! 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 Baba!
Pole pole pole.
Uniachana nani mimi baba?
Haya maisha mwanangu.
Uniachana nani baba?
I feel Kitty made it.
Baba! Mbona niacha mimi baba?
I feel Kitty made it.
Leo wanafunzi hatutasoma kwa sababu tumefikiwa na habari za tanzia kidogo. Kuna mwanafunzi mwenzetu baba yake ametuacha, yaani amekufa. Manuche baba yake ametuacha. Hivyo basi hatuna budi kujitolea kwa hali na mali ili tumsaidie mwenzetu. Hivyo basi kuna kitabu hapa, mwenye akibeba chochote tutamwandika tena, tutaenda kwenye mazishi. Kuna watu kadhaa ambao wataenda kutuwakilisha: Khadija, Fatuma, Sakina, Mustafa, Modi na Salma. Venye niliwapea nataka mniletee, alafu vitabu vyenu mnaviweka sehemu salama. Mkinipa kitabu unatoka nje hapo, ujitayarishe kwa mazishi. Vitabu.
I feel Kitty made it.
Natoka hapo nje na uhakikishe vitabu vyako, mizigo yako iko sehemu salama.
I feel Kitty made it. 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 I feel Kitty made it.